Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa makundi ya wapiganaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuachana na vita na badala yake kushirikiana na serikali kwa ajili ya maendeleo. Guterres ametembelea DRC wakati ambapo makundi ya wapiganaji ya Allied Democratic Forces ADF, Mai Mai miongoni mwa mengine yanaendelea kuwashambulia raia kila siku. Austere Malivika na ripoti zaidi.
Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, ametembelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia eneo la mashariki na leo akiwa tayari katika mji wa Kinshasa ambako anakutana na wanasiasa wa upinzani na vile vile kutoka vyama tawala, na baadaye atakutana naye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Antonio Guterres alianzia ziara yake hapa Goma ambako alikutana na viongozi wa mkoa Kivu ya Kaskazini.
Je vous remercie infiniment de votre gentillesse et je réaffirme que cette visite est une visite de solidarité pour exprimer mon admiration au peuple congolais et en particulier au peuple du Nord Kivu.
Nawashukuru sana kwa ukaribu wenyu. Nasema tena, hii ni ziara ya kuungana nanyi na kuonyesha utashi wangu kwa raia wa Kongo kwa jumla, hasa wa Kivu Kaskazini.
Nous sommes entièrement à côté des autorités congolaises dans la lutte contre l'ADF.
Tuko pamoja na viongozi wa DRC katika mapambano dhidi ya ADF na tutatoa msaada wetu kwa viongozi wa DRC ili makundi ya wapiganaji yamalizwe na kurudisha uongozi kwa serikali.
Naturellement, notre appui aussi aux autorités congolaises pour que les groupes armés
Na baadaye akatembelea wapiganaji waliosalimisha silaha zao toka kwa makundi ya wapiganaji ni kama kundi la Nyatura, na kutoa mwito kwa wapiganaji wengine kuweza kusalimisha silaha zao kwa serikali ya Kongo ama kwa DDRR ya Umoja wa Mataifa.
À tous les combattants des groupes armés qui sont encore dans la brousse, c'est qu'ils puissent aussi se présenter, qu'ils puissent aussi venir dans un centre comme celui-là et qu'ils puissent penser à une nouvelle vie.
Kwa wapiganaji wote walioko msituni waje na waingie katika hii center ili waingie katika maisha mapya na amani ili waweze kuanza tena maisha katika jamii.
Baada ya Goma, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametembelea mji mdogo wa Mangina ambako kulianzia ugonjwa wa Ebola mwaka wa 2018, ugonjwa ambao umeua watu zaidi ya 2000. Gavana wa Kivu ya Kaskazini asema ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni muhimu kwa eneo lake.
Tumeweza kumpokea katibu mkubwa wa mataifa na amekuja juu ya kuangalia namna gani tunaweza kupigana na hiyo maradhi ya virusi Ebola. Lakini unajua sisi kama nchi yetu tuna matatizo ya usalama na tumeweza kuongelea hiyo mambo ya usalama, hususan hiyo jimbo yetu ya kaskazini ambayo tuna matatizo nyingi. Tuna vita na ADF NALU na tumemwambia kama tunataka nchi yetu ipate msaada wa nchi zingine zote kupiganisha hiyo terrorist ya ADF NALU.
Guterres anasema atahakikisha kwamba malalamiko ya wananchi wa mashariki mwa Kongo ambao wameteseka kwa muda mrefu yanafikishwa katika Baraza la Umoja wa Mataifa ili Umoja wa Mataifa uunge mkono juhudi za serikali hasa mchakato wa amani ya kudumu. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.